Sisi wazee.
Na umaskini wa kiwango cha juu umetajwa kuwa sababu kuu ambayo inachangia idadi kubwa ya wasichana kuacha shule na kuingia kwenye ndoa za mapema katika eneo la kaskazini mwa pwani ya Kenya maarufu North Coast. Ufadhili wa masomo kutoka kwa mashirika mbalimbali, hata hivyo, umekuwa ukiwasaidia wasichana wengi kuendeleza masomo. Mmoja wa waathiriwa ni Lilian Nthoki ambaye nusra akatize masomo yake kuingia kwenye ndoa kufuatia shinikizo kutoka kwa babake punde tu alipofanya mtihani wa KCPE. Sasa Nthoki ni mwanafunzi katika shule ya wasichana ya Kakoneni iliyoko Malindi kwa hisani ya ufadhili wa Wings to Fly.
Kulikuja mwanaume kama mwandama mpaka ndoa, alafu anasomesha wadogo zangu, lakini bahati nzuri nikapata vizuri KCSE marks, KCPE marks nikapata 313, nikaenda kwa apply hiyo scholarship nikapata Equity ikanipeleka shuleni. Sasa hivi matumaini yangu ni kwamba kama nikimaliza KCSE nikipata grade nzuri nijoin na hiyo branch yao, ili na mimi niweze kuendelea kimasomo, nisaidie kijijini kwetu, nielimishe wasichana wengine kwamba sidanganywe na wanaume ambao wana pesa, kwani watawatumia vibaya na mwisho kuharibu maisha yao.
Yaani nafurahia wamenitolea school fees yote, wamenipatia kila kitu, yani kile kitu nahitaji shuleni wananipa.
We are seeing a very high success rate in terms of transition to universities. We have a transition rate of 82% compared to a national average, which is relatively low. We are seeing about 86% of our scholars taking leadership positions in schools, in colleges that they go into, and a 97% completion rate. And part of that, what we are doing here is to encourage that, to make sure that our scholars are well grounded in terms of values, in terms of preparing them for leadership, and impacting discipline that is required for them to succeed.